Sasa imagine sasa una mtu alafu anaona vitu kama vile au anaona yani, kwanza tu kibinadamu mimi sikupenda. Kama alifikiri nilifurahia, no. Sikufurahia at all. I even ask, kwa nini, why this you guy anaongea this mnaposti? Lakini hakuna, yani mara nyingi Diva amekuwa napofanya pale napofanyia kazi kuna content zinaenda na ukuta zimepostiwa, yani mpaka unashtuka. Nilipokuwa niko Central kuna watangazaji mliwasikia waliniita bibi mapenzi, eh? Walikuwa wanafurahia mimi nilipopata matatizo. Sina ile, I don't hold it, nimemalizana nayo kwenye moyo, lakini unajiuliza sasa mimi sinafanya kazi hapa, yani mbona tena nafanya kazi hapa, napambania brand ya hapa, alafu tena mimi nakuwa nachafuliwa at the same radio station au TV na vitu vinapostiwa. Unaambiwa wewe ni public figure. Nje ya utangazaji wewe ni public figure, kwa hiyo watu wanachukua fursa ya content. Fursa ya content wakati mimi ndo naumia, unajua eh? Kwa sababu huku nje kuna picha fulani ya Diva mkorofi anagombana na watu. Sidhani kama wewe utamchekea mtu ambaye anafurahia umepata matatizo ukiwa Central, umekaa 2 days pale. Umeelewa? Na after that nilishukuru sana, nilijifunza sana sana sana. Nikaona kumbe this is how it works. Tukirudi nyuma, no bad, wanasema no hard feelings, lakini nakumbuka Marehemu Dida alikuwa anafanya vipindi vibaya sana kuhusu mimi. Na mimi nilikuwa nampenda na mheshimu. Na sio kwamba nilikuwa si report kwenye management. Nilikuwa na report kwenye management. Mbona anaongea vitu vya kunikashifu, kunifedhehesha? Lakini unaambiwa sijui, si tumewaambia hawajasikia. Alafu content zile zile zinapostiwa. Kwa huko nje image yangu kwa watu inakuwa inatengenezeka vibaya. Na ukiuliza ni kwa nini, unaambiwa kwa sababu we ni public figure, yani nje ya utangazaji. Sasa mimi napambania brand ya sehemu ambayo nimeenda, na mimi nahakikisha tunaenda wote mbele, yani katika kuhakikisha tunafanya vizuri. Alafu the same brand ambayo unaipambania ndio brand hiyo hiyo baadhi ya vipindi vinakuchafua.
You're listening EMP Africa Radio. Africa Radio.
DJ Steve S2.
Hii ni EMP Africa Radio. EMP Africa Radio.